Hujue wengi waliona. Uko unajaribu kuona na haya maisha haya mnaosema mnapelekwa shuleni, haya ndio mnaenda kuharibiwa kabisa. Mimi ndio maana iwe serikali nitaongea mpaka hii nielewe. Mimi shule ninayoielewa, mtoto aende kusoma mpaka saa 6, kuanzia saa 6 kwenda huku chini au saa 8 kwenda huku chini. Alichosoma shuleni siku hiyo hiyo kifanye mazoezi. Alichosoma shuleni kifanye mazoezi kwenye jamii. Mimi nakataa shule ya kutoka asubuhi mpaka saa 2 na tuition, nakataa. Nakataa. Sio shule hiyo. Kama sivyo basi tukubali kakiwa na umri mdogo, kana miezi, kana miaka 6, kana miaka 5, 8, 9. Hapa hiyo miaka hiyo kweli kasoma. Kwa sababu hakuna, akana nguvu, akana akili nzuri. Kwani tuseme tu akana nguvu, tutoe akili. Sababu akili haiji kwa sababu umekuwa sana. Hata mataira wanazeeka. Akili haiji kwa sababu umekuwa sana. Akili inakuja kwa sababu umeshikashika vingi sana. Kule kushindwa vingi ndio kupata akili. Huyu mtoto asome kwa sababu hana nguvu ya kubebea vitu. Lakini kakianza tayari kuna vitu kanaweza kubeba. Hii shule hata kama atasoma tuigawanye. Tuigawanye. Asome toka asubuhi mpaka saa 6, saa 7. Alichokisoma tukipeleke siku hiyo hiyo mtaani. Hiyo shule nitaielewa. Mimi ni upepo tu wa 666 huu ulioko. Ila nakusudia kuja kufungua shule. Nakusudia kuja kufungua shule. Kwa sababu shule binafsi sidhani, najua wenye wivu watajaribu kukulazimisha kukupangia muda wanafunzi wasome masaa mangapi. Ni wivu tu. Ila mimi ninachojua shule binafsi ni kwenye idadi ya siku ndio wanakupangia. Lakini ninachojua watu watakuja kwenye hiyo shule kwa faida za hiyo shule, sio kwa wewe masomo unajua utakavyoyabananisha hapa saa 2 mpaka saa 6 mwisho. Saa 6 kila tulichokisoma hapo hapo shuleni lazima pawe na karakana, lazima pawe na mifugo, lazima pawe na karakana, lazima pawe na mifugo, lazima pawe na shamba. Yaani hivyo vitu tulivyosoma, chochote ambacho hakiingii kwenye vile vitu ambavyo vitatulisha, vitaendesha mambo, kitapuuzwa. Niye dhiki hupika, shida hupika. Hivi vitu vya kuendekezana hivi, mtoto ngoja akasome, unakuwa nyanya. Ni mtu ambaye ikikwama njia moja umekwama kila kitu. Lakini mwanadamu ukikwama mlango wa fedha kufanikisha vitu, umebaki mlango wa utu na afya. Hii afya ulio nayo hii, afya ulio nayo hii inaweza ikajitupa popote. Alafu kwa fulani amwe pasa, mimi ni mchungaji hapa nilipo. Mimi ni mchungaji hapa nilipo. Kesho na kesho kutwa mambo yasiende vizuri, mimi naingia na